Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare.
Andika malengo, andika mikakati yako. Watu bila mikakati wanashindwa kufikia malengo. Mungu anaenda kukuhamisha kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye utajiri.
Hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Usifiwe Bwana, haleluya. Usifiwe Bwana, haleluya. Usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, kiongozi wetu wewe, usifiwe milele. Usifiwe Bwana, haleluya. Usifiwe Bwana, haleluya. Mateso kwa jina lako Yesu, usifiwe Bwana.
Jumapili hii, Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, ukutane na nguvu za Mungu Baba.
Nenda kafungue pamoja nami Mwanzo sura ya 37 na mstari wa 19. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamue, tukamtupe katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Sema tena amen. Twende pamoja nami tena kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza na mstari ule wa 16. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakahifadhi wale wanaume. Sema amen. Sema tena amen. Mgeukie jirani yako mwambie, mbeba maono hafi. Nataka uongee kwa sauti ambayo unaelewa. Sema mbeba maono hafi. Kama uko kwenye nyumba, sema mbeba maono hafi. Ukiona kuna vita vyovyote unavyopitia ni kwa sababu kuna maono ndani yako. Na kama hauna vita yoyote, anza kujichunguza, maana hauna kitu ndani yako. Lakini pale unapokuwa na kitu, lazima upande wa upinzani usimame, alafu waseme haiwezekani, haiwezekani awe na kitu na wakati sisi hatuna kitu. Yusufu alikuwa ni mmoja wa watoto wa Yakobo, alikuwa amezaliwa pamoja na ndugu zake, lakini alikuwa na maono. Na walipomwona akija kwa mbali wakasema, huyu bwana ndoto anakuja, basi tukamuue ili tuone. Basi tukamue, tumtupe kwenye birika na tuone zitakuwaje ndoto zake. Wanawaza kukwamisha kile ambacho hawajakiweka wao. Wanawaza kukiua kile ambacho hawajakiweka wao. Wanawaza kuangamiza kile ambacho hakitokani na wao. Wakawa wanawaza, wakamwona kwa mbali, wakampigia mahesabu, wakasema tutamua, tutamtupa kwenye birika, alafu tutasema uongo. Wakasema tutasema mnyama mkali amemuua. Wakampeleka, wakamshika, wakamtupa kwenye birika. Walipomtupa kwenye birika, hawajajua yuko anayekaa kwenye birika. Na huyo anayekaa kwenye birika ni yule yule aliyekuwa kwenye birika la Betsaida. Walimtupa wakizani wamemmaliza, kumbe wamemtupia kwenye muujiza. Kwa sababu wakati wamemtupa kwenye birika, naye Potifa anapitia kwenye birika. Kuna watu wamekutupa mahali fulani wakidhani ndoto zako, wakidhani maono yako hayatatimia, Lakini wape pole, kwa sababu wanapojaribu kuzima ndipo wanawasha moto, wanapojaribu kuzima ndipo wanazidi kulipua. Watakushitaki, lakini mwenye mkataba sio yule anayekushitaki. Yuko mwenye mkataba na Jehova. Na ukiwa na mkataba na Bwana, wacha wakuondoe kazini, lakini yeye atakuweka kazini. Wacha wakuondoe kwenye nafasi, lakini yeye atakuweka kwenye nafasi. Wacha waseme hauko sawa, lakini yeye atakuwekea uko sawa, kwa sababu yeye ana mkataba na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Geukia jirani yako tena mwambie, mbeba maono ana mkataba na Mungu. Wanapokuwa wanasukumwa, yuko mmoja anayewafikisha mbele zaidi. Kuna mtu anakupiga teke, ni sawa vile unampiga chura teke. Ukimpiga chura teke, hujamuua, umemsaidia kusonga mbele, na wewe unaenda kusonga mbele. Watu wanaokupiga teke waambie asante sana, kwa sababu teke hilo linanipa hatua nyingine. Wako wengine wamekurushia jiwe, lakini hilo jiwe ni ngazi ya kwenda zaidi ya hapo ambapo wanakutazama. Kuna watu wana hasira na wewe, lakini hasira yao ni kwa sababu haulingani nao, na kwa sababu haulingani nao ndio maana wanatunga sheria mpya ili wakuangamize. Lakini sheria yao inakuwa sheria ya Jehova kukuinua zaidi yao. Sheria yao inabadilika, wanakwenda Bagamoyo, lakini Jehova ni Mungu wa waganga, ni Mungu wa wachawi, ni Mungu wa miungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema mbeba maono afi. Kuna watu watakufa na magonjwa, lakini wewe hautakufa na magonjwa. Kuna watu watapoteza vitu vyao, lakini wewe hautapoteza, kwa sababu Bwana ana kusudi na wewe. Kama uko hapa sema amen. Kama uko mlima wa moto sema amen. Kama uko hapa sema amen. Wakati mbeba maono anatembea, siku zote wanatengeneza mitego ya kumwangamiza. Wako watu wanakuchekea wakisifia maisha yako, lakini nyuma wameweka kisu wakuue. Aishivyo Jehova hawatakuangamiza. Wataandaa kisu, watajiua wenyewe, wewe utasonga mbele zaidi. Sema amen. Haleluya. Wanakusalimia kwa kicheko, lakini wana hasira juu yako. Wanakupigia makofi, lakini wanakusubiria mahali fulani. Wanasubiria mahali ambapo wanajua hutatoka hapa. Wanasubiria, wanasema huyu tutakomesha ili tujue ndoto zake zitaishia wapi. Wakiona watoto wako wananawiri, wanapendeza, wanasema tutakomesha ili tuone ndoto zake zitafika. Mahesabu ya Mungu sio mahesabu ya maadui zako. Wakati wanaandaa shimo, Jehova anaandaa lift ya kukubeba. Wakati wanachimba kaburi, Jehova anaweka uhai wa kukuinua. Kama uko mlima wa moto sema amen. Sema tena amen. Mbeba maono hafi. Kama unabeba maono sema sifi. Wametangaza ugonjwa mbaya juu yako, waambie asante kwa sababu mmenipa kujipanga, na Jehova naye anajipanga. Hakuna kufa hapa, hakuna kuondoka hapa, kwa sababu uhai wangu umefichwa ndani ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Mbeba maono, mwambie jirani yako wewe ni mbeba maono. Wabeba maono wengi wana matatizo ambayo yapo sawa tu na haya matatizo yaliyompata Yusufu. Maono alikuwa nayo, lakini alikuwa hajilindi, halindi na maono yake. Anaambia ndugu zake, anaambia marafiki zake, kumbe hajui adui wa mtu ni yule wa nyumbani kwake. Usiwatafute maadui kutoka mbali, wako karibu yako, wanakula chakula na wewe, wanalala na wewe, wanaamuka na wewe, wanakula na wewe, lakini ashukuriwe Jehova, maana wao wanaandaa matatizo, Jehova anaandaa meza mbele yao. Wao wanaandaa Jehova anaandaa kuinuliwa juu yao kwa jina la wako. Siku zote unakutana nao, unakaaga nao tu na unawaambia mambo yako. Nina mpango wa kwenda China. Unafikiri wao hawapendi kwenda China? Nina mpango wa kujenga gorofa. Unafikiri wao wenyewe wanapanga wanapenda? Namshukuru Mungu mtoto wangu amefaulu, anaenda chuo kikuu. Unafikiri wao watoto hawapendi kufaulu? Wanawaza watazimaje ndoto zako, lakini ashukuriwe aliyeweka ndoto sio wao. Yehova akiweka kitu hakuna atakayeondoa. Hakuna atakayeondoa. Sema hakuna atakayeondoa. Sema hakuna atakayeondoa. Hatua ya kwanza ya mtu mbeba maono, lazima alinde maono yake. Mwambie jirani yako, linda maono yako. Mungu anapokupa maono hakupi waambie watu wote. Mungu anapokupa kitu sio kila mtu utamwambia. Wako wengine wanawaza ufe. Ukimwambia huyu ni mchumba wangu, wanaanza kunyatia kwa nyuma ili wakutoe kwenye ile foleni wao waingie. Lakini ashukuriwe Jehova, hawatakuweza, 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 hawatakuweza kwa jina la. Ukiwaambia nina kazi nzuri inanilipa, wao wanao wanatafuta hiyo hiyo, wanatafuta hiyo hiyo nafasi. Ukiwapa chance kidogo tu, wanasema tutaona itakuwaje. Ile kitu aliyotuambia tutaona itakuwaje. Lakini hawajui mipango ya Jehova sio mipango yao. Akili za Jehova sio akili zao. Nguvu za Jehova sio nguvu zao. Sema haleluya. Beba maono. Ukimwondoa pale, sio umeua ndoto zake, umemhamisha, lakini ndoto ziko pale pale. Ziko pale pale. Maandiko yanasema mtu ujapokatwa utachipua tena. Na kuona ukichipua kwenye kazi, na kuona ukiinuka kwenye kazi. Walipomuondoa Mordekai, kumbe Esther anakuja kumuingiza Mordekai mahali fulani. Na kuona ukiingia mahali fulani maadui zako wanataka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Uwe mwaminifu tu. Maana maandiko yanasema aliye mwaminifu hatakufa. Atapata taji ya uzima. Nami nitampa jina jipya, nami nitakaa naye. Mungu atakaa na wewe mbele ya watesi wako. Mungu atakufunika kwa nguvu zake. Bwana atakuinua mbele ya wanaokasirika. Bwana atakufunika na upako. Wanajaribu kuzima lakini haizimiki. Sema haizimiki. Chemichemi haiwezi ikafukiwa na kifusi kanyamaza. Wewe hujaelewa. Chemichemi hauwezi ukaleta tipa ya mchanga ukamwagia ukasema nimeua chemichemi. Chemichemi yuko aliyeweka chemichemi, ukiongea naye ndio itakuwa afadhali, lakini ukikutana na chemichemi bora ukubaliane naye.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mpango wa Mungu lazima utimie. Herode aliposikia Yesu ni mfalme wa Wayahudi amezaliwa, akafanya mbinu, akasema muwaue wazaliwa wote wa miaka 2 kushuka chini, akipanga amuue Yesu, lakini hakufaulu kumuua Yesu, maana Yesu alikuwa mbeba maono. Mbeba maono hafi. Farao alivyoona Wamisri wameongezeka, akasema muwaue watoto wa kiume wote wa Wamisri. Wale wakina mama wakasema hapana. Kumbe baadaye akajikuta Musa mbeba maono yuko mezani kwake anakula chips.
Hapo sasa anaua maadui, adui kamweka mezani, mezani anakula chakula. Haleluya! Ndugu zake Yusuf wakafikiria tumemmaliza, amekwisha. Kumbe unaweza uchukue koti lenye rangi nyingi. Koti la Yusufu lilikuwa lenye rangi nyingi, lakini ukweli ni kwamba ndoto iliyo ndani walishindwa kuiba. Ndoto iliyo ndani wakashindwa kuiba. Haleluya! Yusufu akawa mkombozi wao, kwa maana mbeba maono hafi. Mungu analinda katika jina la Yesu. Natabiri baada ya miaka 5 hautakuwa kama ulivyo. Natabiri baada ya miaka 5 na kuona kwenye gorofa lako. Natabiri baada ya miaka 5 naona una watoto wako wawili. Natabiri baada ya miaka 5 na kuona watu wakikupigia magoti. Naona watu wakikupigia magoti. Haleluya, haleluya.
Sema haleluya. Geukia jirani yako mwambie kuna mpango wa Mungu ambao lazima utimie. Adui yako alikusukuma, lakini Bwana atakusaidia. Adui yako alichimba shimo, lakini Bwana atakuepusha. Adui yako aliandika mabaya, Jehova amebadilisha wino, ameandika mema juu yako. Pokea kuwashinda maadui zako, pokea kibali cha Bwana, pokea kuinuliwa, pokea upako. Sema amen. Woo! Mbeba maono ni mtu ambaye saa zote yuko katika roho. Maana watu wanang'ang'ana na vya mwilini, yeye anang'ang'ana vya wapi? Mgeukie jirani yako, mwambie vilivyopo ndani hakuna anayejua. Vilivyopo ndani hakuna anayeona. Vilivyopo ndani hakuna anayejua. Ndio maana wangeshajua wangesha kumaliza, wangejua wangesha kuwa, lakini Bwana amewaficha kwa sababu mambo ya rohoni yanatambulika na watu wa rohoni. Mbeba maono ni mtu wa rohoni saa zote.
Beba maono hafi. Inuka, Mungu ana kusudi nawe. Beba maono hafi. Inuka, Mungu ana mpango nawe.
Come on.
Beba maono hafi.
Huyo hapo. Hey.
Ni lazima yatimie.
Joto. Lazima uendeshe gari lako. Naona jamani, naona jamani, naona jamani. Hao, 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 hao.
Jumapili hii, Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, ukutane na nguvu za Mungu Baba.
Bwana Yesu apewe sifa. Nani kama mama? Mungu si mjinga. Hata kawapo akina mama kulea mimba kwa miezi 9, kuzaa kwa nusu kufa, halafu akalea mtoto mpaka awe mkubwa, halafu baba anamfurahia, anasema huyu ni mwanangu, yuko chuo kikuu. Lakini yote ni kwa sababu ya mama. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwapigie makofi wakina mama. Baba anaweza kumshika mtoto, lakini akijichafua anasema mpeleke kwa mama yake. Baba pia anamwamini mke wake kwamba anaweza. Bwana asifiwe sana. Lakini mimba, kipindi cha mimba ni kipindi cha maombi, unamhitaji Mungu. Watu wengi unakuta ya kwamba anapata mimba inatoka, anapata mimba inatoka. Wengine mtoto anafia tumboni, mbaya. Wengine wakati wa kujifungua anapata shida, uchungu unaenda unarudi, unaenda unarudi, wiki nzima yuko leba.
Mwisho anamrudisha nyumbani. Mateso ni mengi, misukosuko ni mingi, lakini wakina mama wanashinda. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wamama hawa ambao Mungu ameweza kuwajalia kuweza kubeba watoto katika matumbo yao kwa uaminifu. Tutaenda kuomba kwa ajili yao. Naomba wachungaji mtashuka, wazee wa kanisa na wengine wote mtaelekeza mikono mahali hapa, tuwainue mbele za Bwana. Mungu ametubariki kwa kuongeza Watanzania. Hawa ni Watanzania wenzetu ambao Mungu anaenda kutupa katika taifa letu, katika kanisa letu. Bwana asifiwe sana. Wawekee mikono kila mama. Huwezi kujua anapita katika shida gani. Mwingine mgongo unauma, mwingine tumbo linauma, mwingine akichefuchefu anashindwa kula. Basi ili mradi, lakini wacha tuwakabidhi mbele za Bwana Mungu akamalize kazi nzuri aliyoianza ya miujiza. Bwana asifiwe sana. Katika Kutoka 23 mstari ule wa 25 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu za siku zako nitazitimiza. Bwana apewe sifa. Hakuna atakayeharibu mimba, mtoto atakayefia tumboni bila kuzaliwa. Hakuna atakayepata mateso, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja na wewe. Kwa maneno haya Mungu akufariji katika kipindi chote cha ujauzito. Kwa kipindi hiki Mungu akulinde, alinde kiumbe kilicho ndani yako. Mungu awe pamoja nawe mpaka leba. Kila aina ya magonjwa tunaamuru yatoweke kwa jina la Yesu. Kila aina ya mateso yatoweke kwa jina la Yesu. Naachilia upako wa kuzaa watoto salama kwa jina la Yesu. Naachilia ulinzi wa Mungu juu yako katika jina la Yesu. Mungu akukumbuke, Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Pokea upako wa kuzaa, pokea upako wa ulinzi wa Bwana. Mungu akulinde, Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Unapoingia leba, Mungu akutetee katika jina la Yesu. Toka shetani, toka uchawi, toka mazinga umbwe, toka nguvu za giza, toka katika jina la Yesu. Toka mapepo, toka ndoto za usiku, toka kwa jina la Yesu. Toka shetani, una mamlaka, una fungu wala sehemu. Yesu akukemee, damu ya Yesu kuchome katika jina la Yesu. Shuka Roho Mtakatifu, shuka Simba wa Yuda katika jina la Yesu. Uwe pamoja na wamama katika jina la Yesu. Uwapiganie, uwashindie katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Toka mapepo, toka jini mahaba, toka nguvu za giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto wazaliwe salama.
We Mungu,